DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Minute Advance 2 and I'm ready kukuletea stori zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania. Story ya kwanza leo ambayo inatufungulia DsInTheMorning inamhusu mmoja kati ya mshiriki wa kundi ambalo lafahamika kama Wakali Kwanza. Wakali Kwanza ni kundi kubwa la wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao walifanya best R&B back in the days, au sio? Lakini sasa hivi wamerudi tena na kukutana na wana kazi mpya ambayo inakuja sasa hivi inaitwa Ulimbo. Sasa leo kupitia DsInTheMorning tumekutana na mshikaji anaitwa QJ, member wa Wakali Kwanza, na amenyosha maelezo kuhusiana na zile tuhuma zake kwamba aliokoka na baadaye kuachana kabisa na dini na kurudi kwenye mtungi pamoja na mishe nyingine kibao. Mchiza amekiri kwamba ni kweli aliokoka, lakini kuna mvuto fulani hivi wa kurudi kufanya game ambao ulimsababisha kuachana na wokovu na kurudi tena kupiga game. Yuko hapa QJ akiwa ananyosha maelezo kupitia DsInTheMorning. Safari ya kuokoka, yani kurudi kwa Mungu, si ndio? Ulitangaza kwamba muziki hautafanya kabisa.
Ya, nilisema hivyo, lakini ndipo tunarejea tena kusema kwamba ni kwamba nimekuwa nikipata usumbufu mkubwa sana kutoka kwa mashabiki zangu, na hata hivi nilivyoamua kurudi si kwamba ni sababu nyingine, bali ni sababu ya mashabiki zangu, lakini pia kuna watu ambao wanahitaji mziki wangu, wananidai katika mziki, na mimi pia mziki na udai. So nimeona ni vyema kurejea ili kusudi kuweza kufanya hilo, kwa sababu kuna watu ambao wapo nyuma yangu wanahitaji msaada wangu pia.
Story nyingine kubwa ambayo imepata viewers wengi na comments kibao, tuseme pengine kuliko comment yote ambayo imetoka jana, ni kuhusiana na Cardi B. Sasa Cardi B amezungumza masuala mengi kuhusiana na life lake, lakini ametukumbusha kwamba Cardi B alishakuwa mchojoaji, yani stripper kwenye club, au sio? Na alienda viral kusema kwamba kipindi akiwa anafanya kazi kama stripper alikuwa anawekea madawa kulevya wanaume na kisha anawaibia pesa zao pamoja na vitu vyao vya thamani. Sasa kitendo kile cha kusema vile kimesababisha watu wengi kucomment kwenye page ya Instagram wa Cardi B pamoja na sehemu nyingine mbalimbali kama kwenye Twitter pamoja na Facebook, wakitaka Cardi B achukuliwe hatua za kisheria na kwamba ingekuwa ni mwanaume amefanya vile kwa watoto wa kike, mchongo ule usingechukuliwa simple hata kidogo. Mashabiki wa J. Cole duniani kote walishtushwa kidogo na video ambayo imetembea kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha jamaa ambaye anafanana kabisa na J. Cole akipigana ngumi katika nchi moja barani Afrika. So hii ni moja kati ya story kubwa ambayo imeenda viral sana, lakini management ya J. Cole haijakaa kimya, imerudi kwenye media na kusema kwamba mtu yule sio J. Cole bali ni mtu ambaye anafanana na J. Cole, au sio? Sasa nataka nikupitishe kidogo kwenye video hii na pengine wewe mwenyewe unaweza kushtuka na kujua kwamba ni J. Cole yuko mzigoni anapigana ngumi na washikaji na nini, lakini mchongo sio J. Cole. E bana, bado tupo kwenye DsInTheMorning na sasa hivi nataka nikwambie mafanikio mwaka huu 2019 kwa wasanii wa Afrika yanazidi kuwa makubwa sana. Sasa leo nataka nikuonyeshe Davido ameposti kupitia Instagram yake akiwa ameshare moja kati ya video ambayo inaonekana akiwa anatengeneza tukio kubwa sana. Davido ameonekana ndani ya studio pamoja na Ludacris, mtoto wa P Diddy ambaye anafahamika kama King Combs, pamoja na mtayarishaji maarufu sana duniani ambaye anaitwa Timbaland wakiwa studio. So wale wataalamu wa mambo ya burudani wanadai kwamba Davido inawezekana kwa watu wao ambao wamekuwa nao hawezi kuacha hivi hivi, lazima atie collaboration moja. So tunasikilizia mchongo huu 2019, huenda kuna collab kubwa tena kutoka Afrika ikiwa inamjumuisha Davido. Wakati tunamaliza DsInTheMorning, nataka nikusogezee mchongo mmoja mkubwa sana. Huenda R. Kelly sasa hivi akapumzika kidogo kutokana na skendo zake zile ambazo zinamkabili za kunyanyasa kingono wasichana chini ya umri wa miaka 18. Ni kwamba sasa hivi huenda R. Kelly akapumua kidogo kwenye shtaka lake la unyanyasaji kingono wasichana wadogo, kwa sababu wakili ambaye alikuwa anashupalia sana Na kupaza sauti ya kumkomalia R. Kelly, na yeye mwenyewe anashtakiwa kwa makosa ya udanganyifu ya kujipatia fedha kutoka kampuni ya Nike. Wakili huyu ambaye anafahamika kama Michael Evanti alikamatwa jana kufuatia tuhuma za udanganyifu katika kujipatia fedha kutoka kampuni ya Nike. Evanti anadaiwa kwamba aliwahi kukaa na mwanasheria wa kampuni ya Nike kwenye kikao kimoja na kuzungumza masuala mengi sana, lakini alikuwa anataka kupata pesa kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 58 kwa sababu ya kutokutaka tu kuvujisha siri za kampuni ya Nike. So sasa hivi R. Kelly inawezekana akala bata kwa siku kadhaa, lakini news inasema kwamba jamaa ameachiwa huru sasa hivi kwa dhamana ya shilingi milioni 700 pesa kitanzania. Asante sana kwa kuendelea kucheck na sisi kupitia akaunti yetu ya Instagram Dozen Selection na kutufollow pia kwenye YouTube channel ya Dozen Selection. Leo Jumatano, nataka nikuambie good news ni kwamba kaa karibu kabisa na YouTube channel yako na unaweza kubrowse ukaangalia exclusive interview kubwa kuliko ambayo imeongea masuala mengi sana kuhusiana na Dogo Janja, masuala ya ndoa, kazi pamoja na new relationship, au sio? Bdozen ametisha sana na Dogo Janja. I'm out. DsInTheMorning.